Hahusiki na mambo ya tume ya uchaguzi. Sheria ya uchaguzi na taratibu zake. Chama kina haki ya kumtafuta nani anaweza kumnadi mgombea wake. Kwa hiyo masuala ya vyama haruhusiwi kuingilia. Sisi kama Chadema tutajua nani atapiga kampeni, nani ataenda, hata atoke Tarime, atoke Mbeya, atoke Tunduma, ili mradi havunji sheria za nchi, anaweza akawa campaign manager wa Bahati. Kwa hiyo hayo masuala hana uwezo nayo na hawezi kuzuia. Watu watakuja, watu viongozi wa kisiasa watakuja, watafanya kampeni kwa utaratibu mzuri tu. Ninaamini labda alikuwa hajui au alipotoka alichokuwa anataka kusema.
Natarajia kuzindua lini kampeni?
Kampeni yetu tutaizindua tarehe 5 Jumapili ijayo, na tutaanzia kule Kimara huko Dabaga, nako tutazindua tarehe 4, tarehe 5 tutazindua hapa mjini. Tutakuwa na wageni mbalimbali ambao muda ukifika mtataarifiwa ni kina nani watakuja kwa ajili ya kampeni, kwa sababu tuko serious. Tunataka tuwaonyeshe wananchi kwamba tuko serious na tunataka kuleta mabadiliko katika nchi.
Mchungaji Msigwa, wewe ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na katika mkoa wa Iringa tayari tuna kata mbili ambazo zinaingia kwenye uchaguzi huu. Unataraji nini?
Tunakwenda kushinda kata zote. Kimsingi kanda ya nyanda za juu kusini kuna kata 5. Kuna Sumbawanga, kuna Songwe, kuna Rungwe, kuna Iringa mjini na hiyo ya Dabaga. Hizi kata zote 5 tunakwenda kuzishinda vizuri tu. Zina tatizo, japokuwa kata moja ya Songwe nayo wametuwekea pingamizi, wamekata rufaa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha nayo mgombea wote anarudi, kwa sababu wanapenda ushindi wa mezani, wanatafuta visingizio ambavyo kimsingi sio tatizo. Kwa hiyo tutakwenda kushinda kata zote. Niwahakikishie watu wananchi kwa kanda za nyanda za juu kusini, mazingira yote ya kanda yako vizuri, watu wana mashida nyingi, hawaoni sababu tena kuendelea kuiamini Chama cha Mapinduzi.
Asante.